Sawa, sikia, sikia, sikia.
Maboys, kitu ya kwanza nikipata hizo do ni, hata before nitoe hizo do kwa account, kusimamisha masomo kwanza. Alafu ya pili ni kuinvest kwa mabiashara zangu na kuspoil mabibi. Alafu ya tatu tu ni kula tu watoto dogo dogo.
Bro, bro, bro. Unasema utakuwa umelala tu, mmoja amelala huku, mwingine huku.
Ni kuspoil tu, kuspoil yani.
Kuchafua.
Unacheki, kupiga sherehe kaa yote.
Piga sherehe au sio? Sasa na mtu mwenye umekosana na yule ndio umekosana na yeye, like unakuwa umeshinda na kupigia simu, utamwambia ni ex wako.
Sasa ex wangu ananitafuta nini? Na kitu ya kwanza niko na pesa.
Sasa alikuacha na si aende tu.
Niambie venye utamwambia.
Mimi sina mbaya, lakini ajaribu kupiga simu yangu. Simu yangu achana nayo.
Okay, anakutext babe, babe mambo.
Ana text nani? Babe nani? Babe ya nani kwanza? Unajua uki type
Na yule ndio umekosana na yeye, like unakuwa umeshinda na kupigia simu, utamwambia ni ex wako.
Sasa ex wangu ananitafuta nini? Na kitu ya kwanza niko na pesa.
Sasa alikuacha na si aende tu.
Niambie venye utamwambia.
Mimi sina mbaya, lakini ajaribu kupiga simu yangu. Simu yangu achana nayo.
Okay, anakutext babe, babe mambo.
Ana text nani? Babe nani? Babe ya nani kwanza? Unajua uki type, ukitext mtu babe, unafaa kuangalia kwanza nani una text. Unaona juu saa mliachana. Kwanza tuseme yeye ndo alikuacha. Inauma.
Si, kama bado unampenda.
Hakuna kupenda.
Sasa Sasa kama yakukupenda, Ukisha move on umeenda.
Basi siku hizi wanasema you move on. You just move on. Ukimove on umeenda.
You forget.
Yeah.
Okay, so hiyo challenge imeisha hivyo. Guys, part 3 inakuja au sio?
TPT.